Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye kipindi chako ukipendacho cha Evening Crew, na kama kawaida huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili mambo mawili matatu, haswa yale yanayohusiana na michezo. Na kama kawaida huwa siwi peke yangu jamani, na siwezi kuwa peke yangu. Niko na vijana mahiri kabisa hapa, wachambuzi wanaochipukia na wanajua nini wanachokifanya hasa katika masuala ya michezo. Niko naye Jofu, lakini pia pembeni ya Jofu yuko Mpoto Jeiara. Hawa wawili huwa wanaambatana kama nini na nini. Ngoja ninyamaze.
Pete na kidole.
Hata pete na kidole kuna muda utaivua. Nyie mmezidi.
Yeah. Sana.
Nyie mmezidi.
Ah ah.
Basi ndo kama hivyo mnavyowaona wako wawili hivyo, na dhumuni lao kubwa la kuwepo hapa ni kwa ajili ya kutuletea uchambuzi katika yale ya kimichezo ambayo yamefanya nini, yamejiri siku ya leo. Tukiwa tumebakiza siku moja tu kumaliza mwezi Februari, tunajikongoja, lakini ni kikubwa ni kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu anayezidi kutupa afya. Na katika michezo siku ya leo, ndugu zanguni bwana, yaliyojiri ni mengi mengi mengi, lakini tuwaambie watazamaji wa Evening Crew na wapenzi wa Jamvi Online TV, kikubwa ni kwamba tutawaletea kwa uchache angalau, lakini vile vitu ambavyo vimefanya nini, vimeshiba, vyenye ujazo wake.
Mengi mengi.
Lakini tukianzia hapa nyumbani siku ya leo bwana, kama tunavyoelewa weekend ndo kama hivi, na weekend ndo mwendo wa burudani.
Yeah.
Michezo yote huwa inatokea kwenye hapa katikati itatokea nini, lakini weekend huwa ndo tunamaliza kila kitu, kwa sababu kila mtu anakuwa amepoa, ametulia, kikubwa ni kuangalia michezo.
Yeah.
Basi siku ya Jumapili tarehe 1 hiyo itakuwa ya mwezi wa 3, timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 17, hii ni inamaanisha timu ya wanawake ya taifa ya
Yeah.
Yeah.
Tanzania
Under 17.
itawaalika under 17 kutoka pale Uganda. Na kuelekea mchezo huo basi timu zote mbili leo zimezungumza, zimefanya press pale makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania, TFF nikimaanisha, wakazungumza mawili matatu kuelekea mchezo huo. Na kama tunavyofahamu ni kwamba katika mchezo huo wa wanawake kikubwa zaidi kinachohitajika ni hamasa.
Yeah. Hamasa.
Tumeishuhudia kuziona timu zetu za taifa za wanawake zikifanya vizuri zaidi. Jofu, labda utuambie we unaitazama vipi mechi ya Jumapili? Licha ya kwamba tumekuwa tukifanya makubwa zaidi hapo nyuma kwa upande wa wanawake, lakini vipi kwa hawa watoto chini ya umri wa miaka 17? Tumezoea kuwaona Serengeti Boys wakifanya vizuri.
Yeah.
Sasa hii ni zamu ya wadada.
Kwa upande wangu naona kwanza Tanzania ni nchi ambayo tuna vipaji vingi hususan hata katika wanawake, yani katika linki ya kafu katika zile timu 8 ambazo zinafanya vizuri hapa Afrika, nasi tupo. Kwa hiyo ni moja ya timu nzuri ambayo tutaenda kuonyesha yani kitu pale Jumapili. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilichozungumziwa ni hamasa kwamba Tanzania tunahitajika kwa wingi, ndio maana viingilio kama hauna hela ya ukisema bwana mimi sina hata 1000 nenda.
Kuna 2000, 1000, unakaa zako mzunguko pale, unaangalia mpira.
Ukisema ni sina hata jelo nenda.
Nenda.
Kikubwa tu ni macho yako na kuwapa support.
Na kuwapa wasapoti wale. Naamini kabisa tukitoa sapoti, na kama tunavyofahamu kwamba mshabiki ndiye mchezaji wa 12.
12.
Kwa hiyo tukienda tukaweka sapoti tukaongezea, sisi ndo viungo, sisi ndo washambuliaji, sisi ndo tutakuwa magolikipa, sisi ndo tutatoa hamasa kwa ajili ya watoto wale, vijana wale kufanya vizuri.
Yeah.
Lakini kwa kuongezea tu Jofu, tumsikilize huyu ni mmoja kati ya wajumbe wa ile kamati ya hamasa. Tumekuwa na kamati, nashukuru Mungu sasa hivi kwenye michezo tumekuwa tukizidi kuimarika, kwa hiyo tumekuwa kila siku tuna kamati, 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 kamati.
Kamati zinaongezeka.
Lakini nashukuru Mungu kwamba zinajitahidi. Kuna vitu vina tukiongea swala la kamati, nadhani klabu ya Yanga itakuwa inatuelewa, maana ni moja kati ya timu ambayo imekuwa na kamati nyingi sana.
Yeah, ongezeka.
Basi huyu ni Fatuma Chikawe, mmoja kati ya ni mwandishi wa habari huyu, lakini pia ni mmoja kati ya wajumbe na wanakamati ambao wako kwenye ile kamati ya kuendelea kusukuma hamasa. Tumsikilize Fatuma Chikawe.
Jukumu ambalo wachezaji wanalifanya ndani ya uwanja ni jukumu ambalo sisi ambao tuko nje ya uwanja tunatakiwa pia kulifanya. Wao wanatupa matokeo, wanatupa faida na mafanikio, lakini sisi je, tunawalipa nini wao kama wachezaji? Hakuna chochote ambacho tunaweza tukawalipa zaidi ya kwenda kuwasupport. Kwa mazingira gani tunakwenda kuwa support? Namba ya watu wanaoenda uwanjani ni ndogo ukilinganisha na watu ambao wanatazama mechi hizi kupitia YouTube channel za TFF. Watu ni wengi huko, watu 500, watu 1000 wanatazama mechi kwa wakati mmoja, lakini kwa mazingira gani tunakosa angalau hata watu 200 wa kwenda uwanjani kuwatazama mabinti hawa wakiwa wanacheza? Kwa nini kwenye CECAFA tumeweza?
Azam Complex pale watu walikuwa wanajaa mechi za Tanzania, mechi za timu nyingine. Kwa nini kwenye haya mashindano ambayo tunacheza pengine uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa, watu hawaji? Jamani, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuipa mafanikio Tanzania. Ni sisi wenyewe kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwenye soka la wanaume, basi hata kwenye wanawake pia tuko katika nafasi nzuri na yenye kuridhisha.
Ni sisi wenyewe tunaweza kufanya nini?
Yeah. Yeah.
Kuinani timu yetu, kuipa mafanikio timu yetu. Basi tukiachana na taarifa hiyo jamani, tunajua kwamba tarehe 26 ilimalizika ile raundi ya michezo hatua ya 16 bora ya ligi ya I mean FA.
Yeah.
Hii ni michuano ya kombe la shirikisho ya Azam. Na kiufupi tu ni kwamba tuwaambie watazamaji kwamba katika michezo ile hatua ya 16 bora, huwezi amini huwa robo finali ni timu 8. Kati ya waliofuzu wote wale 5 bora wale, I mean top 4 bora ya ligi kuu
Ndio wamefuzu.
Yeah.
iko pale imefuzu, lakini pia tuna wengine wawili ambao wanatoka kwenye hizi nafasi nyingine kuanzia 6 kushuka chini, isipokuwa mmoja tu anatokea ligi ya kwanza.
Yeah. Anatokea ligi daraja ya kwanza.
Basi niwatajie watazamaji wetu kwa ufupi hapa haraka haraka ni kwamba timu ya kwanza ni Ndanda FC, hii ipo ya Mtwara, ipo ligi kuu. Namungo FC, hawa wako nafasi ya 4 kama sijakosea ya ligi kuu.
Ndanda nafasi ya 16.
Ehe, Namungo wako nafasi ya 4 na wenyewe hawa. Kama sio ya 4 ya 3, ni nafasi ya 3 Namungo, ya 3 wamefuzu.
Ya tatu.
Nafasi ya kwanza Simba wamefuzu kwenye ligi kuu huku wamefuzu. Nafasi ya Kagera Sugar kwa nafasi ya ngapi? Ila ni chini ya nafasi ya 5 hapa, na wenyewe wamefuzu. Alliance wenyewe wako kwenye nafasi kama ya 12, 13 hivi. Wamefuzu na wenyewe. Azam FC nafasi ya pili ya msimamo wa ligi wamefuzu. Na Dar es Salaam Young African nafasi ya 5 na wenyewe nafasi ya 4 kwenye ligi kuu wamefuzu.
Wamefuzu.
Isipokuwa Sahare All Stars, hii imetokea pale Tanga. Wamewabeba Mkwakwani kina nani wale Coastal Union.
Kina Coastal Union.
Kwa Coastal Union watakuwa wataunganika na Sahare All Stars. Hii ni ya ligi daraja la kwanza na wenyewe wamefuzu. Kwa hiyo tuna timu 8 hatua ya robo finali hiyo zimefuzu. Tunachosubiria sasa hivi ni nini? Draw, kuona nani atakutana na nani, nani atakutana na nani. We Mpoto, unatamani Simba na Yanga wakutane katika hatua gani?
Naam. Bado mimi natamani kwamba Simba na Yanga kutane mbele kabisa.
Kwa nini unataka wakutane mbele huko?
Ni mechi ambayo kwanza inakuwa na mvuto, mashabiki wake wanakuwa na hamasa kubwa ya kwenda uwanjani.
Ehe.
Lakini pia hata kwa timu zenyewe zote ukiangalia timu ya Simba, Yanga, hata kama timu ikiwa mbovu lakini katika mechi hiyo lazima timu ambayo unaisita kwa mbovu itakuwa bora sana katika mchezo huo. Kwa hiyo nitamani sana mechi isikutane mapema hivi kama kwenye finali hivi ndio ingependeza.
Simba na Yanga huwezi
Yaani finali kwamba wakutane wenyewe kwa wenyewe wanaojuana uwanja wa Taifa pale patanoga.
Kidogo paranoga. Haya bwana, Kurwa na Doto hao.
Yeah, kila mtu ataenda.
Basi kwa ufupi tu, baada ya kuwajadili wanaume hao, lakini pia kuwajadili wanawake kwa upande wa mechi za kitaifa hizo, basi turudi tena kwenye ligi ya wanawake. Kwa chap chap, mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama tulivyokuambia, hii ndo Evening Crew, lazima kila kitu kipate hapa. Basi najua watu wengi watakuwa hawajui, lakini wacha mimi niwajuze. Ni kwamba katika msimamo wa ligi ya wanawake, ligi kuu ya wanawake, Simba Queens hawa wanaongoza ligi wakiwa wameshacheza mechi 10, lakini wana pointi 26 kibindoni. Lakini pia kaka zao huku Simba na wenyewe wana pointi 62, wanaongoza ligi ya wanaume. Huku wakifuatiwa na Alliance ambayo anashika nafasi ya pili, Ruvuma Queens yenyewe anashika nafasi ya tatu, JKT Queens nafasi ya 4. JKT wamekutwa na nini hawa?
Msimu uliopita alikuwa bora sana.
Hivi yani wakikupiga chache 5.
Na moto.
Yeah,
Mnakumbuka eh? Ehe, huwezi kuwa bora wakati wote, kuna kupanda na kushuka. Basi ni nafasi yao ya kushuka. Lakini Yanga Princess wenyewe wako nafasi ya 5, kaka zao kule nafasi ya 4. Mlandizi Queens wako nafasi ya 6, Kigoma Sisters wako nafasi ya 7, nafasi ya 8 ni Baobab Queens, nafasi ya 9 TSC Queens, Mash Queens nafasi ya 10, lakini nafasi ya 11 Tanzanite SC na Panama Girls wao wanashika mkia wakiwa na alama 3, wamefungana sawa na Tanzanite ya nafasi ya 11. Tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa.
Na kufungwa.
Yeah. Lakini hatuwezi kuwataja wadada bila kuwasahau wakaka, tutaonekana tuna tabia mbaya.
Yeah.
Sana sana.
Ehe. Lakini kwa wakaka, kwa sababu tunajua tuna timu nyingi, timu 20, basi ni muombe mtazamaji wa Jamvi Online TV, nitakutajia top 4, yani za juu na wale wa chini 4.
Za juu na chini.
Basi nafasi ya kwanza anakaa Simba Akiwa na alama zake 62 kibindoni, amecheza michezo 24. Azam akiwa na alama 45, amecheza michezo 24 na yeye. Namungo yeye amecheza michezo 23, lakini yuko nafasi ya tatu, ana alama zake 43. Dar es Salaam Young African yuko nafasi ya 4 akiwa na alama 41, akiwa na viporo michezo miwili, nikimaanisha amecheza michezo 22.
Akipona Yanga.
Lakini nafasi ya 17 yuko Mwadui, ye ana alama 22. Nafasi ya 18 yuko Mbao, amecheza michezo 24, ana nafasi 23. KMC yeye yuko nafasi ya 19, ana alama 24, amecheza michezo 24, ana alama 21. Singida United huyu anafunga daraja akiwa na anafunga mkia akiwa na alama 24, akiwa na alama 12, michezo yake amecheza ni 24. Kitu ambacho kimenisikitisha na kimenishangaza pia katika msimamo huu ni katika hizi nafasi 4 za mwisho kuikuta Singida United na KMC, timu ambazo zimewahi kutikisa sana ligi kuu.
Sana.
Labda wanafeli wapi hawa jamaa?
Ya kwa upande wa Singida kwa sasa hivi kwamba Singida ile hamasa ambao walikuwa wanaipata hapo awali, hamasa imeshuka. Pia hata KMC pia wakati inapanda ligi kuu kwamba watu wote karibia Kinondoni nzima walikuwa wanasema hii ndio timu yao, hadi ilikuwa hii timu ya manispaa. Lakini sasa hivi naona hamasa pia nayo imeshuka kutokana na yale matokeo ambayo kila siku KMC anapata. Ujue bwana, mashabiki kitu ambacho wao wanachotaka katika hususan football ni kushinda tu, huwa hawataki sare wala hawataki kufungwa. Kwa hiyo wao huwa wanapenda kitu kimoja tu kitokee, kwamba wao washinde tu. Kwa hiyo timu ambapo inapokuwa inafanya vibaya, yani ile hamasa ya wanaikimbia.
Watu wanaikimbia timu wakijua kwamba wanaitibia, kumbe ndo wanaiharibu moja kwa moja.
Ya afu timu pia ikiwa inafanya vibaya, hata mdhamini naye anakimbia.
Anachoka, anakimbia.
Ujue mtu huwezi ukaona ekeza hela yako sehemu ambapo haina faida.
Unaekeza sehemu ambayo haina faida.
Yeah.
Bwana Mpoto Jeyara, tumekuwa na usiku wa UEFA, tukawa na usiku wa Europa pia.
Naam. Europa. Yeah.
Basi leo tuna usiku wa Champions League kwa upande wa Afrika. Huu tuite usiku wa Afrika basi.
Usiku wa Afrika.
Usiku wa Afrika yetu.
Yeah.
Na katika usiku wa Afrika bwana, saa 1 kamili Zamalek itamwalika Esperance Tunisi katika mchezo wao wa hii ni hatua ya robo finali.
Yeah.
Lakini pia Raja Casablanca wenyewe wataikaribisha TP Mazembe. Labda kwa haraka haraka unazionaje hizi mechi mbili za siku ya leo ikiwa ni hatua ya kwanza ya michezo hii ya robo finali kwa Champions League kwa upande wa Afrika?
Naziona mechi bora sana ukiangalia timu Mazembe na Raja Casablanca ni timu ambazo zina ubora wa hali ya juu. Ukiangalia Mazembe wana experience ya kutosha ndani ya michuano ya Champions ya nini hiyo ya Champions League ya Afrika, lakini pia hata kwa Raja Casablanca nao hivyo hivyo.
Hii ni Champions League ya Afrika ya.
Kwa hiyo bado naziona timu ambazo zinaenda kushindana hasa katika maeneo yao ambayo wameyafanya. Ukiangalia Mazembe ambayo ya msimu kadhaa nyuma tofauti na Mazembe hii. Mazembe ya misimu ya nyuma ilikuwa bora sana, lakini kwa misimu ya karibuni hapa imekuwa kama ikidrop hasa katika michuano mikubwa kama hii. Mazembe ambayo imekuwa ikifanya maingizo katika kila msimu kwamba kuna wachezaji ambao wanaongezeka lakini wachezaji ambao wanapungua. Kwa hiyo naiona mechi ambayo itakuwa nzito, lakini kwa upande wa kombe hili la Champions League naona Mazembe ambao watafanya vizuri kwa sababu wana experience ya kutosha, wana uzoefu, wana mwalimu ambaye alishakuwa mchezaji wa timu ya Mazembe, lakini pia alishakuwa kocha wa timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo bado naona Mazembe ambayo iko bora sana katika mchezo wa leo.
Okay.
Yes.
Basi katika michezo hiyo hiyo, klabu ya Zanaco FC ya Zambia imetangaza kuwa mchezo wao wa leo wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids FC ya Misri utatazama bure. Yaani watu leo wataingia kwenye hii mechi bure. Ni bwerere hiyo. Kwa mashabiki wote wa soka nchini Zambia. Mchezo huo utapigwa katika uwanja wa taifa wa Mashujaa uliopo Lusaka mjini Zambia. Hizi bure bure vipi kwenye soka? Tumekuwa tuna bure sana, ni kwamba Afrika nadhani Afrika wanataka kuwa na kitu cha utofauti, labda kuongeza hamasa. Tujaribu kusukuma soka tufike sehemu fulani, au kuna sababu ya pili ya jinsi ambavyo nawaza mimi ya kufanya hizi mechi kuwa bure?
Ya kwa upande wa mechi nyingi za Kiafrika huwa mara nyingi mtu ambaye yupo nyumbani ndio huwa anapataga matokeo. Ujue mechi za Kiafrika tofauti na za wenzetu. Kwa hiyo cha kwanza unapoangalia kipato cha wananchi wako au watu ambao wanaishangilia ile timu, endapo unapoona kipato chao huwa ni kidogo, Ila wewe unataka kushinda, basi wape fursa ambapo unahisi wataingia wengi, mradi kukushangilia kwa nguvu, naye uweze kupata matokeo ambao ndo maana tuliona hata Dar es Salaam Young Africa walivyochezaga na TP Mazembe pia waliwahi kufanya kitu hichi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba endapo tunapoweka bure mashabiki wanakuwa wengi, pia umewanusurisha watu ambao wa Afrika ujue tunajijua wenyewe vipato vyetu. Kwa hiyo mtu anaifikiria ile ile hela yake, niende kwenye mpira au nifanye kitu fulani. Kwa hiyo endapo unapomwekea bure, huwa atakuja. Cha kwanza umemnusurisha hela yake asiitumie, cha pili ni timu yake. Kwa hiyo atashangilia mara mbili.
Anakuwa na hamasa ya kuzidia kwamba kwanza kitu chenyewe ni bure, nikienda pale naangalia bure.
Bure.
Kwa mwingine anajisemea nikipigwa fresh hela yangu lakini tunabaki hapo hapo kwenye bure.
Fresh
Rais wa klabu ya Zamalek Mona anaitwa Mortada Mansour ametangaza kuwa mchezo wao wa leo wa robo fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Esperance Tunis ni bure kwa mashabiki wa klabu. So klabu yao Zamalek wenyewe wataingia kwa kiingilio. Ila timu pinzani Wataingia bure.
Wataingia bure.
Hii kidogo mimi imenishangaza kwamba wakizidiwa sasa, maana tunajua tena mshabiki ndo mchezaji namba 12.
12, yeah.
Sasa wachezaji namba 12 umewaingiza bure, afu wakwako unawalipisha. Wale wa bure watakuwa wengi kukushinda wewe. Ukizidiwa kwenye eneo la ushangiliaji, timu ikifungwa, hakuna lawama ambazo zitamwendea rais. Na mchezo huu unapigwa saa 1 usiku leo.
Kitendo ambacho alikifanya rais huyu ni kwamba ukiangalia Esperance wapo ugenini, Zamalek wapo nyumbani. Esperance ni timu ambayo inatokea sehemu nyingine na Zamalek sehemu nyingine. Kwa hiyo wale mashabiki wa Esperance ni watawajibika kwamba baada ya kutokea kiingilio bure watawajibika kusafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu hawatakuwa wengi kama watu wanavyotegemea.
Hawatakuwa wengi.
Zamalek naamini ndio watakuwa wengi kwa sababu ni timu yao ambayo ipo nyumbani, wanaenda kuipa hamasa ya kutosha ili mradi waweze kufanya vizuri katika michuano hii. Kwa hiyo yani ni jambo ambalo kwanza katika michezo ya Afrika mara nyingi sana huwa timu ambazo zipo ugenini zinakuwa na wale mashabiki ni wachache sana ambao wanaingia ndani ya uwanja ukilinganisha na wenyeji. Hata kama inafika stage kwamba wenyeji hata kama ukiwekea kiingilio ambacho ni cha juu katika michezo ya Afrika lazima watu watakuwa wanajaa. Tunaweza kushuhudia hata kwa Simba misimu iliyopita. Japo ilikuwa kidogo, ilikuwa 5,000, 7,000, lakini tuweza kushuhudia mashabiki wakiwa wengi. Japo Yanga aliweka kiingilio ambacho nani bure. Naamini kwa bado wale Zamalek watafanya
Sasa hii
Afu Kitu kingine kwamba unajua siku hizi baada ya mashindano kuna ile timu ambayo ipo fair.
vizuri.
Yani timu ambayo ipo fair kuliko timu nyingine inapata zawadi.
Nyingine.
Kwa hiyo kitendo cha hichi yani anaonyesha ule ufair kwamba sisi hatuna kinyongo, hata nyinyi njoeni bure.
Okay, kwa watu
Kwa hiyo mwisho wa siku inaitengenezea CV ya timu.
Haya bwana, kama ndo hivyo, ila mimi nafikiri kwa sasa hivi, yani kwa hii hali ambayo iko sasa hivi kati ya Simba na Yanga kwa mfano hapa Tanzania, Simba ndo ana mechi ya kimataifa hapo akasema bure. Nice, atazidiwa kwenye Atazidiwa.
Watasema bure mwenye kadi.
Baada ya kusikiliza hizo taarifa kuhusiana na mechi za klabu bingwa na za shirikisho kwa upande wa Afrika, moja kwa moja turejee tena pale Ulaya. Jamani, Ulaya, lakini tuanzie pale Italia. Italia kumekuwa kuna taarifa. Taarifa hii imekuwa si nzuri sana kwa wanasoka, lakini sijui nashindwa kuelewa itaathiri vipi, lakini najua itaathiri kwa kiasi kidogo sana. Ni kwamba corona bwana,
Kwa kiasi kikubwa sana.
Corona imeathiri dabi ya Juventus na Inter Milan. Nitasoma kwa ufupi taarifa hii, then tutahama hapa tukazungumzia sasa kile kikubwa ambacho kimefanyika siku ya leo mchana wa leo saa 9 alasiri. Kuhusiana na Europa. Hii ni taarifa kwa ufupi jamani kuhusiana na timu ya Juventus, na hii ni dabi kati ya Juventus na Inter Milan. Baraza linalosimamia soka nchini Italia limetoa taarifa kuwa dabi ya Italia kati ya Juventus na Inter Milan inayotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Allianz siku ya Jumapili, hii ni Machi 1, itachezwa bila mashabiki kutokana na kuzuka kwa virusi vya corona nchini humo. Mechi zingine zitakazochezwa bila mashabiki ni Udinese dhidi ya Fiorentina, mchezo utakaopigwa kesho hiyo Februari 29, AC Milan dhidi ya Genoa, Parma dhidi ya Spal na haya majina ya wenzetu haya, Hii ni nyie wachambuzi.
Yeah.
Sassuolo dhidi ya Brescia.
Sassuolo Yeah.
Niko sahihi eh? Takuwa sijakosea. Mi sio Muitaliano bwana. Hii mechi hii na yenyewe itachezwa lini? Machi 1. Hizi ni mechi ambazo zitaathirika na corona, kwamba zitapigwa bure.
Yeah.
Yes.
Yaani bila mashabiki. Kuna bure ya watu kuingia, afu hii ni bure ya watu kutokuingia.
Haina faida.
Haina faida, yani nyie wenyewe nyie na mpira nyie kwa nyie. Ina maana pale itakuwa ni makamishna wa mchezo na marefari, mashabiki hakuna. Lakini Italia imeripoti kwamba jumla ya kesi mpya 650 za virusi vya corona kutoka zimeongezeka kutoka idadi ya watu 400. Yani hizo ni kesi mpya kutoka 400 mpaka 650.
600.
Lakini katika kesi hizo bwana, watu 15 wamepoteza maisha Waitaliano hawa kutokana na virusi hivyo vya corona. Bwana, jana usiku wa jana kumekuwa kuna michezo ya Europa.
Yeah.
Europa imeendelea pale England na
Manchester
timu tofauti tofauti zimecheza, mechi nyingine zimepigwa England, nyingine zimepigwa sehemu nyingine tofauti tofauti. Ni mechi nyingi sana ambazo zilichezwa. Lakini kikubwa ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba bwana, matokeo yamefanya nini? Draw ile imepangwa.
draw imeamua leo.
Nani atakutana na nani na nani atacheza na nani? Jofu, umeiona draw?
Yeah. Yeah, nimeiona. Draw
Draw bwana imepangwa na mechi zilizopangwa ni timu zilizopangwa ni 14 mpaka sasa hivi.
14.
Yeah,
Kuna timu ambayo haijapangwa kutokana na sababu
sababu zipo ambazo hazijapangwa, lakini kuna timu ambayo inacheza leo ikiwa ni RB Leipzig na Frankfurt.
Frankfurt, matunda
Ya, ni timu ambazo matunda Frankfurt. Ni timu ambazo zinacheza leo. Kwa hiyo timu ambayo itakayoshinda leo ndio itakutana na timu nyingine,
ambayo inasubiria.
wataenda kukamilisha timu ya 16 bora.
Okay.
Yeah.
Ya, na mechi jana iliahirishwa kutokana na kimbunga ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba sasa hivi kitapita katika nchi ile.
Kwa walikipisha.
Alafu kwamba ya FIFA wanasema kwamba kama kuna sababu si ya kibinadamu, kama kuna sababu si ya kibinadamu, mechi inatakiwa iahirishwe. Ndio maana umeona hapa umetokea ugonjwa wa corona, kwa hiyo inabidi mashabiki wasiingie.
Wasiene ya. Kwa hiyo ina maana ingekuwa ni sababu ya kibinadamu.
Ya kibinadamu, labda timu inapanga sitacheza usiku, alafu mwisho wa siku imekuja labda kama
Sijui nini usiku katokea sijui ni mvua sijui nini kwa matakwa yenu nyie sasa.
ya kwa kuwa mlikuwa mna uwezo wa kucheza.
Hapo mtabidi tu mcheze kwa vyovyote vile. Labda Jofu, hebu wasomee watazamaji hizi ni mechi ambazo ndo draw ambayo imepangwa.
Ya ya
Yeah.
Watazamaji wa Jamvi Online TV, wapenzi wa Manchester wajue watacheza na nani?
ya wajue kabisa wapenzi wa Bruno.
Wajue watacheza na nani?
Ya mechi ya kwanza ni Lask vs Manchester United, Inter Milan na Getafe, Sevilla na Roma, Wolfsburg na Shakhtar Donetsk, Rangers na Bayer Leverkusen, Olympiacos na Wolves na Istada BC Copenhagen.
Hizo ni timu hapo tunaona England kuna tuna Manchester United, tuna Wolves, hao wote ni wa England hao.
Yeah. Wolves. Yeah. Yeah.
Lakini kuna Roma, hii ni Italia. Si ndio
Yeah.
Yeah.
eh? Kama sijakosea. Hizo ni nazitaja timu zile ambazo ni maarufu zaidi.
Yeah.
Kuna Inter Milan wako hapa. Wote hao wako kwenye, wamepangwa kwenye draw hii. Lakini kikubwa ambacho ni waahidi watazamaji wa Jamvi Online TV ni kwamba tutawaletea pia kesho na yenyewe ni siku.
Yeah.
Katika ile morning crew on Saturday watapata kujua kwamba timu zilizokutana leo na ile ambayo haijapangiwa zitakutana, zitapangwa. Tutajua nani atakayepita siku ya leo katika mechi ya leo.
Yeah.
Basi mtazamaji wa Jamvi Online TV.
Lakini kikubwa weekend hii mchezaji wetu Mbwana Samatta anaingia ndani ya finali Carabao Cup.
Nitaka nisahau jambo kubwa sana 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 sana.
Man City dhidi ya Aston Villa.
Ni Jumapili.
Yes.
Jumapili, yani Jumapili hapatoshi.
Yeah.
Jumapili tuna El Clasico.
Yes.
Hiyo ni Barcelona na Madrid.
Na Madrid.
Jumapili hiyo hiyo tuna Inter na Juve.
Jumapili Inter na Juve.
Jumapili hiyo tuna wadada wetu hapa uwanja wa Taifa.
Jumapili hiyo tuna Samatta.
Jumapili tuna Samatta. Jamani, Carabao Cup.
Mtanzania wa kwanza kuvaa medali.
Kama asipovaa ya nani ya mshindi wa kwanza basi ya mshindi wa pili lazima avae.
Mshindi wa pili anavaa.
Jamani, hiyo ni Jumapili. Jumapili patakuwa hapatoshi, atumwi mtoto dukani. Basi mtazamaji wa Jamvi Online TV, hapo ndo tunahitimisha kwa staili hiyo, na nikushukuru sana kwa kutufuatilia kuanzia tulipoanza mpaka tunapoishia.
Langu jina ni Lulu Bintiringo, nilikuwa naye Geoffrey Saleh, lakini pia nilikuwa naye Mpoto Jeiara, lakini sio Mpoto yule anayetembea peku jamani, yeye amesema anavaa viatu. Basi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.